Kabla ya kuzungumza na mmoja wa magavana 47 ambao wapo hapa, nichukue taarifa mbili tatu tu, yani angalia ndio angalau ni chemsha chemsha tu makala Zilizala Viwanjani. Naam, macho yote sasa baada ya mashindano ya Jumuiya ya Madola kwa chipukizi, macho yote sasa ni mashindano ya riadha ya Budapest. Wanariadha humu nchini wamekuwa wakijiandaa kwa mashindano haya ya Budapest ambayo yataandaliwa kule Hungary. Tuangazie baadhi tu ya wanariadha ambao watajitosa uwanjani leo. Basi tuangazie Ismael Kirui. Je, amejiandaa vipi kwa mashindano haya ya Budapest kule nchini Hungary?
Ismael Kirui, the youngest person mwenye ako kwa Team Kenya to the World Championship this time out. Pengine niambie, mambo iko vipi, mazoezi iko vipi, na wewe mwenyewe unasikia mwili yako iko vipi?
Mambo iko vizuri, mazoezi tunaendelea vizuri, tunangoja tuende tupatana nao huko mbele.
Wewe kama the youngest person, pengine tuambie how old are you? Unasomea wapi na una balance aje masomo yako na kuwa kwa national team?
Mimi niko 18 years, nasoma shule yenye iko Baringo, naitwa Sinonin.
Saizi najua watu wengi sana wanaangalia future 5000. Tumengoja hii medali ya 5000 kwa World Championship miaka mingi sana. Hebu niambie mazoezi ukiprepare na wengine kwa timu, na mnajiandaa vipi na mnafikiria vipi mkiwa mnasema hii medal this time inafaa ikuje Kenya?
Tunajiandaa vizuri na kwa kweli hiyo medali ya 5000 imekaa kwa muda sana, na sahii tunajitayarisha ili turudishe juu imekaa kwa muda. But mazoezi yenye tunafanya si mbaya, tuko na hopes. Hata mimi nisipoleta kuna Crop na kuna Kemele na kuna Cornelius. Sasa tunaomba tu Mungu tukifika huko tuwe na afya njema ili tuweze kucompete na hawa, na tunaomba Mungu atusaidie na ushindi. Yeah.
Umewahi compete tena nje ya Kenya na ilikuwa vipi, ama kama bado itakuwa vipi matarajio yako ukienda mbele?
Nili compete last, I think ilikuwa last year ama tukienda World Cross. Mi nilikuwa World Cross under 20 na mi ndo nilete gold ya under 20 World Cross, yeah.
Hiyo experience ya World Cross, kwa sababu ulienda ukashinda gold na sasa saizi unaenda kwa World Championship, naweza sema hiyo experience inakusaidia aje saizi?
Hii experience si mbaya sana juu tukiwa team, tukiprepare team ya tuende huko Australia, tulikuwa tuna train hawa senior na niliona si mbaya sana. Sasa ndio sasa tuna maintain na si mbaya, tunaomba tu Mungu atusaidie tukifika huko mwili iko sawa. Yeah.
Asante sana.
Kabla ya kuzungumza na gavana wa Kericho.